The Superdome Masaki, Dar es Salaam, sehemu pekee ambapo leo record label kubwa kutokea Tanzania na Afrika Mashariki inakwenda kumtambulisha msanii mwingine mpya kutokea kwenye record label hiyo. Wenyewe wanasema Swahili Night, usiku fulani hivyo mahadhi ya Kiswahili, usiku fulani hivyo mahadhi ya Kitanzania, na ndiyo maana ukiangalia wageni wengi ambao wamefika usiku huu wa leo wamevalia kanga, lakini pia wamevalia nguo ambazo zinaashiria kabisa vile ambavyo sisi kama Watanzania huwa tuko nao wakati wote. Mimi naitwa Know The Future, hii hapa ni CFMC Digital. Tutakuwa nakupa updates zote ambazo zinaendelea kutokea hapa. Endelea kukaa karibu na page zetu kwa sababu mambo mazuri bado yanaendelea. Wasanii mbalimbali tayari wameshafika hapa. Nimemuona pia Malkia Khadija Omar Kopa na ameshaanza kuperform pia, lakini pia Barnaba Boy ni miongoni mwa wasanii ambao nafasi ya kuwepo hapa. So kaa karibu na akaunti zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa ajili ya updates zote. Kwa tuna usubiri kwa hamu zaidi ni huu ambao tumekutana nao usiku huu hapa wa leo. Naizungumzia Swahili Night, present by record label kubwa kabisa kutokea Tanzania na Afrika Mashariki, nazungumzia WCB. Mimi naitwa Know The Future C Digital, tuko hapa kwa ajili ya kupa update zote ambazo zinaendelea The Superdome Masaki, Dar es Salaam. Pembeni yangu niko na moja kati ya vijana ambao mimi naweza kusema wanaupeleka vizuri muziki wa mduara, na inawezekana kuna wakati unaweza kuja kukutana naye anapeleka vizuri sana nje kabisa mpaka Tanzania, anaitwa Kivurande. Tuko sawa?
Namshukuru Mungu.
Uswahili leo ni Swahili Night. Wewe ukiambiwa Swahili Night unaelewa kitu gani cha haraka haraka?
Na ndio maana umeona nimekuja Kiswahili zaidi, kwa sababu maana Swahili Night ni kitu ambacho kina tuseme kinaleta Kiswahili fasaha anasema ni kitu ambacho kinaleta yani ule uhalisia wa ile sehemu, uhalisia wa nchi yako ya Tanzania jinsi ilivyo na madhehebu yetu na maadhi yetu ya Kiswahili. Ndio maana leo ikaitwa usiku wa Kiswahili. Usiku wa Kiswahili ndio kama hivi miduara, vibokata, baikoko na taarabu na vitu vingine. Na ndio maana leo umeniona niko Kiswahili zaidi yani.
Okay.
Yeah.
Muziki wa Kiswahili umesema ni ile maana kabisa ya muziki wa taarabu, umesema na vitu kama hivyo. Inawezekana tunachokwenda kukitazama usiku huu hapa leo ndani The Superdome Masaki ambao tuko sasa hivi, inawezekana tunaenda kupata msanii ambaye anaimba muziki wa Kiswahili.
Linawezekana, lakini inawezekana akawa anaimba muziki yote tofauti. Siwezi kusema kwamba atakuwa anaimba muziki wa Kiswahili peke yake, kwa sababu hata wasanii ambao wapo WCB wengi pia bado wanaimba muziki wa Kiswahili vile vile. Tatizo tu kubwa ni maadhi, wao wanaimba kitu gani na wengine wanaimba kitu gani, lakini ujumbe bado unafikia pale pale kwenye Uswahili. Yes.
Kivurande, unafanya muziki wa mduara. Sio muziki ambao unatajwa sana na watu wengi. Watakwambia Bongo Flava, watakwambia hip hop, watakwambia singeli, watakwambia taarabu, unajua na vitu kaa hizo. Unawezaje kusurvive kuna aina hii ya muziki ambao hata wasanii pia sio wengi?
Na survive kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, lakini ni pili pia kwa sababu najaribu kuwafikishia watu wapate kujua, kwa sababu huu sisi ndio muziki wetu. Unajua muziki mwingine ambao unafanywa watu wanafanya tu kwa sababu ya biashara, lakini sio mziki wao. Na ndio maana kila mziki unaokuja hapa kutoka nje watu wanaiga. Leo ukija ukizungumzia mziki wa Kiswahili, mziki wetu ambao ulikuwepo toka mababu na mababu, kwa sababu mkizungumzia mduara tunawazungumzia njenje, tunawazungumzia watu wa vinyaunyao enzi hizo, tunawazungumzia kina IT, leo wako wapi? Sasa lazima patikane mtu ambaye wa kuwakilisha ule mziki ambao upo, ambao ulizalishwa na vizazi vyetu. So huu mziki kuna watu, yani huu ndo mziki wetu kiufupi. Na ndio maana mimi najaribu kupigana nao ili watu wautambue na waujue kwamba Tanzania kuna mziki wa aina gani. Wakishaujua nafikiri ndio utakuwa na manufaa mbeleni. Lakini sasa hivi watu tunaimba mziki kweli, watu wengi wanaimba mziki lakini sio mziki wao.
Cha mwisho sasa nataka uniambie tuna haki sasa ya kuanza kukuita kama wewe ni king wa muziki wa mduara ambao unafanya, kwa sababu sijaona kuna mtu kama anaweza kafika level ambayo uko nayo.
Hiyo sio haki, hiyo ni lazima, kwa sababu mimi ndo mfalme wa miduara na mimi ndo mfalme wa kibokata. Hakuna kwa sasa hivi. Kwa Tanzania hakuna, kwa sababu ungekuwepo angekuja mtu akaleta changamoto tukashindana. Na chengine niwaambie kitu kimoja, niwaambie huu mziki kwa nini unakuwa ni mgumu sana, haukui? Kwa sababu hauna upinzani. Angelipatikana mpinzani kuja kushindana na mimi, mziki ungekuwa uko mbali. Lakini kwa sababu watu wanauogopa, wanajua ni mziki wenye mashairi mazuri, mashairi makali, wenye maneno mazuri na melody nzuri. Watu wengi sana wanaogopa huko kwenye kushindana, ndio maana wanakimbia. Lakini wakipatikana kama wenzetu wa Bongo Flava, au mziki mwanangu tunakuta mbali sana.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Enjoy.
Asante sana.
Sawa, Kivurande, king kabisa wa muziki wa mduara amesema.